Yoyo, leo tena katika stori za mastaa wetu nimekuja hapa na ndugu yangu Harmonize ambaye hivi juzi juzi alitangaza kuwa anaenda kuachia albamu yake nyingine. So mtazamaji, usisahau kusubscribe, like, comment na kuput on button of notification ili mradi kuendelea kupata taarifa zaidi kuhusu mastaa wetu. Okay. Yes, wote tunafahamu kuwa Harmonize ni msanii ambaye alitolewa na record label ya WCB ambayo inamilikiwa na Naseeb Abdul ambaye almaarufu anajulikana kama Diamondplatnumz. Yeah, baada ya Harmonize kutoka ikaonekana kama kuna bifu baina ya watu wao wawili ambao walionekana kama wakiwa na ushindani mkubwa na ugomvi mkubwa baina yao, na watu wengi ukiwauliza, hakuna hata mmoja aliyekuwa anaamini sasa kama hawa watu wataenda kupatana tena, jinsi ilivyokuwa inaonekana na jinsi ilivyokuwa inaenda situation. Lakini cha ajabu, kitu ambacho kimeshangaza, kuna kipindi hivi ilionekana kama Mama Samia amewaalika wanamuziki na baadhi ya watu ambao ni maarufu na watu wengine tofauti tofauti katika iftari pale, ndo kilitokea kitu ambacho kiliwashangaza watu wengi sana, na watu wengi wakafumba mdomo na kusema da, dunia haijaisha na usimalize maneno. Si unajua tukio la Harmonize ndani ya tarehe 25 likawa limemfanya baada ya yeye kukutana na Platnumz Family kutamani sana kaka yake na baba yake kimziki kuwepo ndani ya tukio hilo, lakini mpaka sasa hatujaona kitu chochote au mwaliko wowote unaoenda kwa WCB, na hii imekuwa imeshangaza kidogo. Kiufupi, Harmonize inavyosemekana za ndani zaidi, tukio lake linaendeshwa na EFM ambao wao wenyewe kama EFM wao ni washindani wakubwa sana wa WCB, namaanisha Wasafi FM. Kwa hiyo pia CEO wa Wasafi FM ni Diamondplatnumz ambaye yeye pia ana ushindani mkubwa sana na hiyo radio, hivyo haitokuwa rahisi na haitowezekana kwa Diamond kuonekana ndani ya siku hiyo na katika tukio hilo, na kama ikionekana basi itakuwa ni tofauti na maajabu kidogo, kama ilivyokuwa tu kwenye tukio la Marioo ambaye naye alitoa mwaliko, lakini Diamond hakuonekana, alituma watu. Hiyo ilikuwa ni sababu ya kibiashara ya ushindani wake yeye na redio yake, redio ya EFM, kwamba nikionekana nitaenda kuwapa hela watanilipa hivyo, si unajua tension ilikuwa kama hivyo na inaendelea kuwa kama hivyo. Na kuletea story nyingi kibao hapa kuhusu Harmonize na record label yake na kina Ibra na kina Anjella, ili uweze kujua nini kinaendelea ndani ya Konde Gang, msanii gani mpya anayekuja ndani ya Konde Gang na tetesi zote zinazoendelea ndani ya Konde Gang. So usiwaze, endelea kusubscribe my channel, comment, like, view ili uendelee kupata taarifa tofauti tofauti. Turn on the button of notification. Nipo kwa ajili yako.